Automatic scanning. It will take approximately 6 minutes to scan available channels. Please be patient. Do not interrupt the process. If no signal is found, it will automatically take you to the signal detection screen. Insert the channel number region. This can be obtained from the GoTV website. At this point, you may need to rotate the antenna to maximize signal strength and quality. Use the on-screen bar to help fine-tune. Once you
Wife. Okay.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Naenda kazini sasa. Lakini tangu lini umeanza kuosha vyombo kumsaidia na Regina?
Siko na kitu ya kufanya, nikaona at least nimsaidie tushakunywa chai, like nilikuwa najua tu you are ready to go, baba.
Okay, sawa. Regina, take care. Who is my wife?
Lakini baba, make sure umetafuta pesa, like kuna kitu nilikuwa nataka tafadhali uniletee, sawa?
Unapenda sana hela mke wangu. It's okay. Nafanya kazi kwa ajili yako.
Yeah, please.
Bye.
Sio na kazi njema.
Okay. Na nyinyi kazi njema, mshinde salama eh?
Nakupenda. Bye. Bye.
Unajua nini rafiki yangu? Yaani kuna vitu fulani vinanijia kichwani, sioni kama viko sawa
Vipi?
kuhusu mke wangu. Kichwa changu hakiko sawa. Unajua nini Sudi? Yaani ni kama kuna vision naipata kichwani. Nahisi mke wangu ananisaliti. Yaani hisia zangu haziko sawa kabisa kuhusu mimi na mke wangu.
Ah, ngoja kwanza aisee. Mkeo sio mtu wa kutoka nje. Mbona umuisie vibaya hivyo mkeo?
So much. You're the best. I wish tungekuwa hivi siku zote. Like, I just love everything. Hata si regret. Thank you so much kwa kukubali kuja kuishi na mimi. Sijui ningefanya aje usipokuja ama usingekubali kukuja kuishi na mimi. Thank you.
Welcome.
You're the best.
Asante. Kwanza ulimshawishi vipi mpaka akakubali tukuje tuishi wote huku?
I know my husband. Namjua Baisa ni msee falafala. Like a mind anything nikimshow yeye ukubali tu.
Unachokisema ni kweli.
Kabisa.
Mke wangu ni mtu wa kushinda ndani tu, hatoki. Ila nahisi anamchepuka na yule mfanyakazi wetu wa ndani.
Yule yule si,
Mfanyakazi wetu wa ndani yani.
mbona sikuelewi, si mfanyikazi yule? Oya ba, nielezee kwa undani nikuelewe, sikuelewi mimi.
Huwezi kunielewa vizuri. Ila yule mfanyakazi wangu wa ndani wa kike nahisi wana mahusiano, yani mapenzi ya jinsia moja na mke wangu.
Huyo. Oya, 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 vipi? Yaani bia moja tayari ushalewa, ushaanza kuongea mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Bia moja ndugu yangu. Ah, ndugu yangu. Ah, mbona hivyo? Yaani bia moja ndugu yangu, bia moja tayari ushalewa. Bia moja.
Nilijua tu utawaza bia, pombe.
Vipi?
Mimi sio kulewa bia mbili.
Na kabisa.
Nachokisema ni kweli. Nahisi mke wangu anafanya mapenzi ya jinsia moja na mfanyakazi wa ndani.
Oh, brother, sawa, mimi ndugu yako kabisa, kaka yako nakuelewa. Naamini kwamba unayosema ni serious, lakini ndugu yangu, naomba tuondoke. Mambo gani haya? Mimi nadhani kwamba una shida kubwa, mara tatizo, kumbe ndugu yangu, naomba tuondoke. Naomba tuondoke kama mambo ni hayo.
Mimi sijalewa, mimi siwezi kulewa bia mbili hizi.
Ni sawa, ni sawa, nakuamini ndugu yangu. Nakuamini ndugu yangu, unachosema ni ukweli. Lakini kwa sasa naomba tuamshe twende twenzetu baba. Ama nikusaidia kusimama kidogo. Wacha nikusaidie.
Niko sawa, niko sawa.
Lakini mambo mengine, masuala mengine unayasema, lakini ndugu yangu wewe unajifikiria kweli una
So nilimconvince ya kile kitu nikimshow hawezi kataa, that's why. Like I don't feel for any man.
Nakuelewa kwa sababu najua wanaume wa mjini hawataki mfanyakazi atoke mjini, wanataka atoke kijijini afu awe mdogo mdogo.
Sasa surely ningeisha na mzee anatoka ushago. Nilimwambia tu Baisa kwamba like, mi kuna mzee namjua, nataka kuja anisaidie. Ananga story. Yani mimi nikishamwambia everything ako sawa, hawezi ni doubt. So nikamshow, nikamjifanya tu, si unaelewa. Me I wanted to be close to you. That's why.
Ni sawa.
Ningefanya everything kwa hapa. Yeah. Thank you.
Na shida. Ulimfanyije kwani?
Don't mind. You know me venye mkora kiasi. Ah,
Lakini mapenzi.
I love you.
Love you too. Haya.
Yeah.
Na shida.
Thank you so much. I think tutafanya hivi zaidi na zaidi.
Okay.
Just be free, nimekwambia usiworry about that guy. Anajua wewe ni dem kama mimi, so there is nothing anaweza tushuku, sawa?
Sawa.
Yeah, so kiishia tunafanya stuff zetu kama vile tumefanya leo. Sawa sawa. Tunaweza endelea.
Tembea. Tembea, tembea. Mwamba, mwamba.
Unajua wewe unahisi mimi nimelewa watu ndio maana.
Sijasema. Mbona unaniikilia maneno lakini?
Sababu tangu kule nimekuona rafiki yangu. Oh, pombe.
Mtu wa maono. Mimi umenishtua ulipoanza kuona maono mwanangu. Waliambia unaona vitu, mara unaona. Lakini haina mambo. Unajua mimi mtu wako kila siku sasa siwezi kuachilia hivyo mwanangu.
Tuanze tu ndani basi.
I say sidhani kama nitaingia mwanangu. Wewe malizia mwendo.
Sudi. Wewe mbona kila siku hivyo hivyo? Hutaki kuingia kwangu, hutaki kumwona mke wangu.
Leo sitaweza, leo siingii, leo siingii.
Come on.
Hai.
Si tunaweza endelea kiasi.
Uchoki.
Please, you know, I missed you. Mimi nataka tu kila.
Mama, unajua ni mimi ni mfanyakazi hapa ndani. Nataka nikupikie ushibe.
Mr. Caring.
Si unajua niko hapa kwa ajili yako.
I know, babe, but please, kiasi tu then utaenda.
Mama, uchoki.
Come on. Oh, mi siwezi kuchoka. I just want you kila time, please. Basi siwezi kuja saizi.
Mimi ni mfanyakazi, amka, nenda kaoge. Mimi nikakupikie, ujikule ushibe.
Unajua si vizuri kwamba kila siku shemeji ananiona leo, ananiona kesho, ananiona. Si vizuri ananiona kila siku. Wacha basi nikae kae kidogo hata nipeze siku moja mbili tatu ndo nije.
Sikiliza. Unapokuwa unapokea wageni, Waswahili wanasema nyumba yenye baraka inapotembelewa na wageni.
Ni ile wageni.
So, let's go my friend, ukapate kidogo hata dina.
Ila ndugu yangu mimi si mgeni kule, mimi si mgeni, si unajua mimi mwenyeji pale. Mimi mwenyewe pale nyumbani mimi mwenyeji. Sasa leo nishakuwa mgeni. Tulia baba, wacha nipote potee kidogo angalau msinione ndo nije nikawa mgeni.
Shida yako ndio hiyo. Kila siku tuko against mimi na wewe. Yaani naweza nikaa katika hali ya kawaida, wewe unasema nimeelewa. Haya, nimeelewa. Sasa nipeleke ndani.
Usiwe hivyo, usiwe hivyo ndugu yangu.
Sasa.
Utani, acha utani ndugu yangu. Fanya hivi. Mimi sio kwamba ni utani ama mimi nakuchukulia serious ndugu yangu kila siku na kuaminia. Lakini leo naomba tu niruhusu mimi niweze kwenda na nitakuja siku nyingine, ila fikisha salamu zangu kwa shemeji tafadhali. Ni sawa? Sawa. Msalimie shemeji, mwambie siku nyingine naje. Sawa.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Acha mimi nilegee. Wewe malizia mwendo.
Nawe msalimie shemeji huko nyumbani.
Lazima lazima.
Ah, poa poa.
Mwamba. Fika fika basi, fika ndani kule. Usije ukashinda kufungua geti pale. Ndio usikose kunipigia simu.
Ishu. Kwaje? Mungu kwa nikamhoji mfanya kazi. Sikuja kuna jambo ananizunguka na mke wangu.
Wewe si mboch, sikukuleta hapa tuseme hizo vitu za mboch.
Si unajua, nisipofanya hivi si unajua tena kenye kitatokea.
Come on, wacha na Baisa, I know him. Hezi come saizi. Just let's do it, please. Wacha tu. Kidogo tu afadhali tunaishia.
Acha leo nikakupikie chakula kitamu na ushibe.
Sasa I know, but baby, please, tuendelee kidogo tu. Yeah.
Utaenda chumbani kwangu?
Please, usiende. Please.
Sasa hivi, amka uende ukaoge. Simama.
Come on. Kiasi tu. Sitachukua time mingi.
Si sahi.
Sitachukua time.
Hapana, si sahi mama. Acha nikupikie chakula tamu.
So, let me shower.
Leo lazima ushibe.
Then kimaliza. Please, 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 nakuomba.
Simama kaoge.
Yeah, I know, nisikize pia. Tukimaliza tunaendelea.
Usijali, kwa ajili yako.
Thank you. Thank you.
Simama.
Okay, fine.
Mke wangu, mbona leo di nyingi? Hujalizika eh? Niache mimi nikapike. Maana mkuzi wako akija kama chakula hakuna. Sijui kitakuweje. Je, nimechelewa.
Babe, unaongea na nani? Mnafanya nini? Jina. Baisa. Mnafanya nini? Jina! Baisa! Mnadu.
Black Magic, Black Magic, Black Magic, oh Black Magic.